Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, and most importantly, our young people. Today, history has been written right here in Nakuru, at our DCP headquarters. Hundreds of passionate, determined, and visionary young people, our Gen Z and the youth of Nakuru, gathered with one voice and one cause and one unstoppable spirit. They came not just to be heard, but to demand their rightful place at the table of leadership. Loud and our leadership in our beloved Kenya, and they are very loud and clear. They told us, we are not the leaders of tomorrow, we are the leaders of today. Our young people believe in themselves. They know they have the ability, the creativity, and the courage to bring the change this country so urgently needs. But they also know that for too long, politics in Kenya has shut its doors to the voice of the young. Today, they demand inclusivity, and as DCP, we say, we hear you, we stand with you, and we walk with you. We have listened to their cry, a cry that comes from the pain of high unemployment, from the frustrations of watching opportunities vanish, from the disappointment in the system that does not see their value. But today, they also brought hope, hope that DCP can be the political home that they believe in it. Our youth have been let down by our current regime. They have seen their fellow young people harassed, charged on fabricated accusations, and even killed, simply because of exercising their democratic right to protest. This is not justice, this is not democracy, and together we say enough is enough.
Yes.
Here at DCP, we make you a promise. Within our party, we'll get free, fair, credible, and verifiable nominations. You will not be locked out because of your age, your background, or your connection. We will ensure that merit, visions, and services, not money, not political favors, will open the door to leadership. Today, Nakuru youth have shown Kenya that the new wave of leadership is here. It is bold, it is fearless, it is the Gen Z, and it will not wait another dedicated to claim its place. To every young Kenyan listening, this is your moment. Let us organize, let us stand together, and let us transform Kenya and not tomorrow by starting now. DCP is your home, DCP is your hope, and together DCP is your future. Thank you. God bless you, Nakuru people, and God bless you, our fellow Gen Z.
Thank you.
Nikimalizia, kuna mambo ambayo yametajwa hapa na Gen Z. Nataka kuhakikisha kuna mambo matatu nataka kuhakikishia. Hii ofisi ambayo mko nayo na uongozi ambao mko nao hapa katika ofisi, nitawapatia nafasi ya ofisi ambayo mtakuwa mnakuja mnapangia maneno yenu pale. Kitu ya pili, mlisema mambo ya Gen Z ambao tutaweza kuwa coordinators pamoja. Ningependa mnipatie mtu mmoja, hata si mmoja. Ombi langu ama venye tuna ile mipango tuko nayo ni mingi. Tutaanzia pale ward, tukuje sub county, ndio tukuje county. Tumeelewana? Kwa hivyo muende mjipange. Na ningeomba wenye ambao wamefanya hii kazi yote, nawashukuru sana akina mheshimiwa Gicheru, huwa Nakuru East. Anaitwa nani? Gichere Wainaina, Bushbaba, asanteni sana. Wakati nilisikia mnagombana, niliwapigia simu nyote wawili na nikamwambia mketi chini mpange. Na saa hii nimeona venye mmepanga na nimeona nyinyi hamwezi pangwa tena. Si mmesema hamwezi pangwa tena? So nataka mkuje tupangane, sawa sawa, ndio tuweze kuendeleza hii chama yetu. Ya mwisho yenye ningependa sana, Nimeona kuna vijana wengi wamejitokeza kusimama MP, kusimama MCA, hata senator. You have my full support as a coordinator of Nakuru and Rift Valley region. Are you together? Yes. So huu mkutano hautakuwa wa mwisho. Hiyo ofisi venye imejiorganize, I'm going to sit with them, with my team, and we see how we can be able to offer you the support. In our party, it's not about money, it's not about your network, it's not about whom you know or your background. It's about the merit and the justice that is going to be done wakati wa nomination. Halafu tena hizo umesema mambo ya nomination kwa county assembly, kwa kule member of parliament, hiyo najua tutaketi chini na mkubwa wangu Riggy G, tutawapangia vizuri. Kwa hivyo msikuwe na shaka, msikuwe na uoga. Na mkitoka hapa, hii moto tumewasha leo katika hii Nakuru yetu, tuendelee hivyo hivyo mpaka 2027, ndio tung'oe hawa watu wote ambao wamekuwa wakitusaliti na kuchukua nafasi zetu. I always say that Nakuru County, na niwachanue saa hizi, Nakuru County we are number 3 when it comes in terms of votes. Nairobi ndio inaongoza, Kiambu inarudi, Nakuru inarudi. Alafu tena ujue Nakuru, we are number 2 when it comes to GCP, what we contribute the revenue of our county. Na mimi hapa hatujaipata viti kule za national. Are you together? Hatuna CS, hatuna PS, hatuna mpaka machairman wa maboard, na wengine wetu wanakuja wananyakua. You have to take this moment. Mimi kama kijana yenu, mimi nimezaliwa pale Miti Mingi, nikasomea pale Miti Mingi. Nakuru naijua kama hii mkono yangu. 1996 I was a street boy here in Nakuru town. Nimeenda kusoma kule university, niko na degree nne saa hizi. Sasa si nimepata hiyo nafasi nifanyie chama kazi. Use me as your son when I'm on top of there. Are you together? So tufanye kazi pamoja na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Thank you very much. Kuja tu hapa.
Harambee! Harambee! Gen Z power! Gen Z power! Kwa heshima ya wale Gen Z wetu walipoteza maisha, nataka kila mtu asimame, tuwape nafasi moja, tuwakumbuke. Tafadhali, one minute, one minute, simame tu.
Watoe kofia, watoe kofia, watoe kofia.
Na mwenye ako na kofia tafadhali.
Hadi tufe. Endelea.
Haya, sawa, hiyo imetosha. Sisi tunataka kusema ya kwamba tuheshimu Gen Z wetu wa hapa. Hii ilikuwa mkutano ya Gen Z, sivyo? Lakini pia tunataka kuambia wale wengine. Kuna mmoja hapa amesema ya kwamba ati Susan Kihika alisema ya kwamba ile samaki iko pale ati ni mbaya. Susan Kihika mshaimuona akienda kukula hiyo samaki? Analetewa kutoka US. Sasa mbona nyinyi wana sisi tunakula, anaingilia nini? Tunataka kusema ya kwamba vijana wetu tunataka tupewe nafasi huko ya kutega samaki. Ya pili, tunataka kusema hivi, kuna jamaa mmoja anatukana Riggy G, na unasikia Riggy G atakuja hapa. Ati hata anasema, sijui tukisema hi kuzo, anasema nye, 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 nye. Anaitwa Machungwa. Kimani wa Machungwa, tunataka kuambia hivi.
Yes.
Watu wa Nakuru, sisi hatutakagi nye.
Nye, nye.
Sisi ni watu firm na sisi tunaweza kuinua mbaya sana. Ya mwisho, ninasema hivi, sisi watu wote tutaungana, tutaungana na hii timu yote yenye iko hapa, tutaungana na JM ambaye ni mtu wetu mwenye analilia haki akiwa mlemavu. Sisi wote ni kitu moja, sisi wote tutatembea njia moja, na sisi wote tunaheshimu kiongozi wetu, tunamkaribisha, tunakuambia Riggy G, tunakulomboto. Wa Nakuru, tunakulomboto.